Umesema kweli, sijui nirudi kwa Saidi tu, ila siwezi kurudi haraka haraka. Ngoja niendelee kumchunguza Chidu ili nijue ukweli wake vizuri.
Kwa hapo utafanya jambo zuri. Hata mimi nakutakia kila la heri, ila usifanye maamuzi kwa kurupuka. Shoga yangu, mimi nakupenda sana, sitaki upotee kabisa. Sikia, mimi nakupenda sana rafiki yangu na nakutakia mema, ila kwa hili nakuomba ufanye maamuzi yaliyokuwa sahihi, maana ukikosea utakuja kujutia baadaye.
Itabidi nifanye hivyo.
Saidi, ina maana kwamba unajikuta wewe shababi sana eh? Mwanaume wa shoka. Mara ngapi nimekwambia kuhusu kuachana na Ana na bado unang'ang'ana?
Kaka, mapenzi hayalazimishwi. Ana ni wa kwangu na atabaki kwa wangu. Wewe unafusifusi na vila vyako nini, unamdanganya, unaletea zawadi. Mimi nitapambana mimi mwenyewe ninavyojua Ana atabaki kwa kwangu mimi.
Mapenzi hayalazimishwi. Kuna anayelazimisha mapenzi hapa? Sikia nikwambie Saidi, wewe mtoto mdogo sana. Hii ni mara yangu ya mwanzo na mwisho na kuonya tena, achana na Ana. Kama utaendelea, basi mimi nitafanya maamuzi magumu.
Wewe mkwala tu, au nitishi. Fanya unachokiweza.
Sawa, ngoja inyeshe tuone panapovuja. Afadhali nimekuona. Furaha, nakupa ujumbe umpelekee Ana. Mwambie kama ananipenda anipe jibu moja kuliko kila siku kula kona kona.
Yaani Chidu, unanichekesha sana. Hivi wewe umezunguka katika kijiji chote, umeniona mimi ndo pikipiki yako ya kukupelekea ujumbe, si ndio? Kwa nini wewe usitoe miguu yako ukamfuata Ana alipo?
Furaha, wewe ni rafiki wa karibu sana na Ana, ndio maana nimeamua kukwambia wewe. Nadhani ujumbe utafika tu. Hivyo basi, naomba peleka ujumbe kama nilivyokuambia.
Chidu, ngoja nikwambie, mimi siwezi kutoa miguu yangu kwenda kumpelekea ujumbe Ana. Kwanza, yani katika kijiji chote hiki wanakujua tabia zako kama chafu. Mimi nikampelekea ujumbe Ana kweli? Alafu chengine, mbona Ana hakupendi? Ana na mpenzi wake, kwa nini umfatefate wewe eh? Hivi hauoni aibu?
Furaha, mbona unaongea sana? Acha propaganda. Siku zote mjumbe hauawi. Fikisha ujumbe kama nilivyokupa, la sivyo utanielewa mimi ni nani.
Yaani we kaka, nakushangaa sana. Kama una shida na Ana, naamini kabisa utamfuata mwenyewe. Na chengine, tambua kwanza Ana hakupendi, na ukiendelea na tabia hiyo tutakufanya kitu kibaya.
We ni nani ambao unaingilia katika mahusiano yangu mimi na Chidu? Chidu ni mwanaume ninayempenda katika maisha yangu, aliyoteka moyo wangu na hisia zangu.
Ana, mimi ninavyojua siku zote mapenzi ni upofu.
Na ukipenda hauoni. Kitu ambacho ungekijua kutoka kwa Chidi, sidhani kama ungefikiria tena kumpenda.
Unamaanisha nini? Au unanipenda unashindwa kuniambia kwa sababu nimempenda Chidu? Kama unanipenda sema, ongea ukweli.
Ni kweli unachokisema. Mimi siwezi kupingana na wewe kwa sababu mwisho wa upeo wa macho yako ndio umefikia hapo. Lakini labda nikwambie kitu. Siku zote asili ya mtu mweusi hatemi mate mpaka aone kinachonuka, na huwaga halipi deni mpaka adaiwe.
Chidu, mbona mpaka sasa hivi hujatoa kafara? Imradi mizimu yetu ipate nguvu, natakiwa utoe kafara.
Mkuu, hilo mimi nalijua na ahadi yangu iko pale pale. Nimpe Ana ujauzito, alafu mtoto akifikisha miezi 3 nitoe kafara.
Chidu, hapo sasa umeongea. Inabidi ufanye jitihada kafara haraka ipatikane, mizimu ipate kufurahia. Na endapo ukitoa kafara Chidu, huenda mizimu za kupandisha cheo.
Najua hilo mkuu, maana mizimu huwa inataka mimba changa au mtoto mdogo. Na kuahidi sitakuangusha.
Nafikiri umejionea sasa.
Ina maana Chidu ni mchawi? Chidu anataka kunipa mimi mimba afu apeleke kafara? Siamini Chidu kama atafanya hivyo.
Ana, huo ndio ukweli. Na siku zote naambiwa usimchanganye punda na ng'ombe kwenye jembe moja.
Sijaamini kama Chidu ni mchawi. Chidu mwanaume ambaye nilikuwa nampenda sana katika maisha yangu. Lakini anataka kuja kunipa mimi mimba na kunichezea na kupeleka mtoto wangu katika kafara. Sijaamini kabisa.
Legea. Leo bwana nilikuwa nakata kuni kule chini, wakati narudi nimekutana bwana Chidu. Kanikolomea kinoma kuhusiana na Ana.
Ina maana huyo Chidu amefikia hatua hiyo? Amesemaje sasa?
Si unajua Chidu ana force kwa Ana, anatumia sana hela. Umeona? Kwa hiyo niona mimi dhaifu kutoka naye anamwaga sana hela kwa hiyo. Ila mimi nikamwambia tutapambana. Siwezi nikamwachia mtu mzuri kama yule.
Sasa kwa nini anatumia nguvu kubwa kisa mapenzi? Kwa nini anataka kugombana na wewe?
Mimi nashangaa. Sio amepewa kitu gani pale.
Alafu Yesu anataka kupambana na sisi kwa sababu ya mapenzi. Ngoja tutamuonyesha, atajua sisi ni nani katika hiki kijiji.
Nisaidie ndugu yangu. Tumuonyeshe kama sisi ndio watoto wa hiki kijiji.
Yaani yule pale wewe ngoja. Sasa cha msingi acha mimi nikalale mwanangu. Kama mazungumzo mengi tutaongea kesho. Nikutakie tu siku mwema.
Nawe pia. Na mimi nimeweza kushaosha vitu vyangu kidogo kwa nyuma. Niingie ndani kidogo.
Haina shida ndugu yangu.
Basi tuonana.
Haina noma.
Basi poa.
Mama Kibuyu. Vipi kuhusu mpenzi wangu?
Mpenzi wako nimeongea naye toka jana, lakini akajaribu kuwa mjeuri, kupinga pia.
Anakuwaje mbishi wakati anajua kila kitu mimi nazingatia kwenye hii familia kuhusu kula, nini, kila kitu. Anakuwaje mbishi? Sasa mimi hicho kitu kinaniumiza sana. Mimi nazingatia vitu vingi na hasa kwenye masuala ya chakula nazingatia sana, lakini naona kama vile yani mnanipiga piga chenga. Hebu fanya jambo, mimi mwanao msimu huu mimi nimuoe.
Sawa bwana Pando, mimi binti nitaongea naye, maana sasa hivi naona kawa jeuri, maana hataki hata kunisikiliza. Wewe usijali, mimi kama mama nitamweka chini mradi apate kunielewa na ndoa itafungwa kama unavyotaka wewe.
Vipi, ananichukuliaje? Au ananichukulia mimi ni mtu wa kawaida kawaida eh?
Hapana Pando, mimi ndo mama yake, nitakaa naye chini nimwambie, kwa sababu yule bado mtoto mdogo, itabidi nimueleweshe. Mimi ndo mama yake.
Sawa, naenda nakupa muda mchache, nikirudi nahitaji jibu la uhakika.
Sawa, Mimi nitalitendea kazi.
La sivyo patachimbika.
Usijali bwana Pandu, mimi ndo mama yake. Ah, huyu mtoto mbona anasumbua akili yangu? Maana huyu Pandu ndo tunamtegemea hapa kijijini. Bila yeye hatuwezi tukaishi salama, nitadhalilika mimi. Ah, mimi kama mama itabidi nifanyie bidii apate kunielewa na apate kuelewa na Upando. Da.
Side, watu wanasema mapenzi ni upofu, na siku zote ukipenda hauwezi kuona chochote.
Una maana gani sasa?
Na maana kwamba Ana amempenda mtu ambaye sie. Kwanza nakuonea huruma sana kwa situation ambayo unapitia, kwa sababu laiti ungejua ambacho kinaenda kumkuta Ana, sidhani kama ungekuwa unakata tamaa kama hivi. Labda nikwambie kitu kimoja, Ana ni mwanamke mzuri sana na anafaa kwenye maisha yako, lakini mtu aliyempenda sie, ameenda kumpenda Chidu ambaye ana malengo mabaya naye.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha kwamba malengo ya Chidu ni kutaka kumpa mimba Ana ili akipata ujauzito yule mtoto atatolewa kafara kwenye chama chao cha kichawi, nikiwa namaanisha kwamba Chidu ni mchawi.
Ina maana Chidu ni mchawi?
Ndiyo. Na pale alipo ana kikao kikubwa sana na kwenye chama chao, na wameshakubaliana kwamba atoe kafara mimba changa. Hivyo basi mimi nimekuja kukushauri kitu. Jitahidi sana kumpambania Ana uweze kumpata na umtoe katika mikono mibaya ya mtu hatari.
Nashukuru sana kwa sababu nilikuwa nalipambania hili swala mimi mwenyewe bila kuelewa kinachoendelea. Umekuja kunipa nguvu na kunipa moyo wa kumpambania Ana.
Basi sawa, usimwache aende zake, anaweza akapotea.
Basi asante sana,